Si moja. Tumekuwa na session ya kujua the team ambayo imekuzunguka. Tumekuwa na ile kujifunza hapa vile tutatackle vitu pale kwenye mtandao. Kitu ya kwanza tumesema ni gani? Discipline. Na ukiona umeletwa hapa ama ulipigiwa simu na mtu yoyote, inaweza kuwa ni Amadi, inaweza kuwa ni Getades, inaweza kuwa ni mimi nilikupigia nikuambia ukuje hapa. Tuko na purpose kwa nini tulikuita. This is the winning team.
Wakili, eh? Wakili ya. Sisi wote tumeamua ni nani? Na this time tunataka changes. Tumekaa na watu siku mingi. Sasa acha tuweke wakili atuone game yake iko vipi. Na game yenyewe tushaionja. It's a game changer. Game yenyewe tushaionja. Aongelee development anafanya. Si mmejionea? Wakili aende wapi? Aende wapi? Tunampatia tano fresh. Na tuna
Round tumesema hatubebewi akili, si ndio? Akili zetu zote tumepeleka wapi? Thank you, very important. Asante sana Gate.
Sina mengi, niliongea na nyinyi nikawaambia aje. Mwenye iko hapa ni wakili alichagua. Alikuwa tu anakutag, anasema Madi tafuta huyu mu. Si ni kweli? Mimi mtu alikuwa ananipigia Madi nipe job, naambia wewe jitume. Ama nione. Hata mimi niko hapa juu nilijituma. Na wewe umekuja hapa juu umefanya nini? Si niliwaambia tunacheza Champions League. Hao wanacheza local. Si tuko juu. Sasa matunda yako utafanya nini? Ukipanda mwembe leo utakula mwembe ke?
Yeah. Manze tumepata mtu wa maana. Mlikuwa mnalia mnasikia tumetenga sijui nini, barabara inakaa mwaka moja ndio iundwe. Wakili anafanya na hajaingia. Anatumia doo zake, funds zake. Hakuna mwenye anamsponsor ama nini. Tena kitu.
So humble. We hata sijui nitasema nini. Nilisema hii fight tutafight tangu siku ile tukiwa December kwako. Tulipromise tutaenda safari moja. Nataka kuambia hivi. Aki mumepata this time round. Na nimeishi kuambia watu wa Nakuru East. Tumepata kiongozi. Na tena first lady. Unaona first lady hata heri angekuwa hapa. Nani ashaona first lady? Aki heart yake ni big heart. Inabeba watoto wote, wenda wazimu, wale wazuri, na Mungu atusaidie. God bless you Muhesh. Asante.
Sasa tukasema namna hii, before 2027 ifike, tuko na kazi kubwa sana ya ku maintain our win. So tukaingia class kidogo, tukafunzana, tukaweka mikakati. Na number one.
Wakili ye? Wakili ya. Haya. Leo sijui nitasema aje, leo nimejaa raha tupu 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 tupu. Ata support mtu anajua, si ndio? But ukipata kuna kikundi yenye hawakujui, mtu hakujui lakini amekusupport. Do you know you don't take it for granted? Na hiyo ndio nikasema lazima nikutane na nyinyi because I don't take your support for granted. Because nikiangalia nione watu wanapigana on my behalf, Nduta Githae ametokea from nowhere, hawanijui, wamejimobilize. It humbles me as a leader. Hii ndio inaitwa organic growth. Si mnajua organic growth? Si mnajua sasa kuna GMOs na kuna organic. Nikiwa na hii kikundi hapa, hii ni an organic group. Hakuna mtu amewalipa, hakuna mtu aliwa mobilize, ni nyinyi tu wenyewe kwa kunipenda na kupenda what we are doing, mkasema mtu support. Special lot. Siliona nilianza kunini because I pick. Nakumbuka nilipoanza safari ya uongozi niliambiwa andika mtu akuranie page yako. But nilisema mimi nataka niwe authentic. Ni connect na watu. Hey, President. Karibu sana President.
Thank you, sir.
Yes. Mimi nilisema mimi for me nataka nijiranie page yangu mwenyewe. Ndio watu waweze kunijua. Because a good leader unafaa kuwa vulnerable with your people. Ninaweza andika at times my excitement, my joys, my wins. Mara nyingine nitaandika hata my pain. Ndio watu wanaelewa kwamba kiongozi, unajua tunataka kudemystify uongozi. Hii na mimi nitajirania page yangu mwenyewe. Whatever you see on that nini ni mimi mwenyewe naandika. Na mara nyingine naandikanga mpaka naogopa. Niliona hata juzi nimeitwa blogger.
Nikasema ni sawa. Hiyo ni part of my nini, si ndio? Kama ninaweza communicate na nyinyi in a language yenye mtanielewa, si ni better?